Mkoa umepanga kufanya kongamano la uwekezaji katika sekta ya nishati na madini tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2022 hadi tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2022. Madhumuni ya kongamano hili ni kuwakutanisha wadau wa sekta za nishati na madini. Kongamano hili litatoa fursa ya kipekee kwa wadau kukutana na kujadiliana, kubadilishana taarifa mbalimbali kuhusiana na uwekezaji katika sekta ya madini. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa minne ambayo inaongoza kwenye uzalishaji wa dhahabu nchini, kwamba madini ya dhahabu kama mnavyofahamu sasa hivi kwa mwezi tulikotoka tulikuwa tunakusanya kilo 28 kwa mwezi, lakini sasa hivi tunakusanya kilo 350 mpaka 380 mpaka 400 kwa mwezi. Kwa hiyo tutakaribisha pia wawekezaji mbalimbali kuja kujitokeza kwenye kongamano hili, waje tushiriki pamoja na tuwaonyeshe maeneo mahususi kwa ajili ya uchimbaji wa dhahabu, na tunawakaribisha na tutawapatia vitalu maalum kwa ajili ya kuchimba madini ili tuendelee kuongeza pato la nchi yetu na la mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla. Lakini pia tunayo madini ya Robium ambayo yuko Mbeya DC ambayo bado hajaanza kuchimbwa. Kwa utaratibu za mazungumzo zinaendelea kati ya wizara pamoja na mwekezaji. Madini ya Robium yanatumika kwa ajili ya kutengeneza bati lile la ndege. Natoa rai kwa wahusika wenye sekta ya nishati na madini kushiriki mijadala katika kongamano hili. Tunatarajia mada zifuatazo zitatolewa kwenye kongamano hilo. Moja, uwasilishaji wa maombi ya leseni za uchimbaji wa mdogo, wale watu watapata fursa ya kuelewa umuhimu wa ufuatiliaji wa madini, umuhimu wa utafutaji wa madini kabla ya uchimbaji wa madini, fursa za uwekezaji katika sekta ya nishati, programu ya uwezeshaji wa wachimbaji wadogo, umuhimu wa utunzaji wa mazingira ikiwepo vyanzo vya maji na misitu na maeneo oevu nchini, lakini masuala ya kuzingatiwa katika hifadhi ya misitu, usalama kazini, fursa za mikopo kutoka taasisi za kifedha, masuala ya kodi, masuala ya ardhi na masuala ya hali ya hewa.